Ya, haya ni maajabu hayajawahi kutokea katika dunia hii. Mtu anaiba alafu anawasifu polisi kwa kumkamata. Sasa hii imetokea wapi? Imetokea Guinea. Mwizi aipongeza polisi kwa kumkamata. Ona, mwizi mmoja nchini Guinea ameipongeza polisi kwa kumpata kwa njia ya video, yani kamera, ambayo imeenea sana kwenye mitandao ya kijamii ya habari. Jamaa anaitwa Bobaka Diallo, mwanafunzi katika chuo cha ufundi cha Mamou, na mwizi mwenzake wamekiri wenyewe kwamba waliiba kiasi cha franka milioni 50. Ni pesa ndefu sana ingekuwa bongo. Hiyo inatosha kununua magari karibu 200. Umeona, Guinea sawa na dola 5,600 kutoka kwenye duka la simu eneo la kaskazini. Yaani hao washikaji walikuwa kama vibaka, lakini ni professional, wasomi waliobobea kuiba. Katika picha ya video ilipokuwa amekamatwa na polisi zilizosambazwa, Diallo alitoa wito polisi wapewe rasilimali zaidi za kazi yao. Yaani mwizi anakamatwa afu anawaambia jamani, hii nchi naombeni mwape support ya kutosha hawa polisi wetu, polisi wapate mbinu zaidi za kuwakamata majambazi. Na ndio hayo maneno alisema Dogo Diallo, mwizi wa huko Guinea. Ambia mkuu wa polisi nchini humo anapaswa kupongezwa. Pia ninataka kusema kwamba polisi wanahitaji vifaa kwa sababu polisi yetu ina maafisa wenye mafunzo mazuri, si mchezo. Hayo ndio maneno ya mwizi ambayo alitoka kuyasema kwamba alimpongeza bwana polisi aliyomkamata, pia maafisa wa polisi ambao walihusika katika tukio lake la kukamatwa, na pia ameongeza kuwa hakuwahi hata siku moja kufikiria kwamba anaweza kukamatwa haraka na kusema anajuta kwa uhalifu wake aliofanya. Hii ni kama kitu cha maajabu. Kwa nini mtu anaweza kupopoa simu au akapora wallet au akakuibia pesa mfukoni au akakutia ngeta akakupiga au akakuibia labda pochi, lakini hata siku moja akikamatwa hawezi akasifu